Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kulikuwepo na kijana namjua sana, ni sahibi yangu, amaliza shule form 4, mimi niko kazini wakati ule, akaanza kuuza mihogo. Mihogo hii ya barabarani, wachoma mihogo na mafuta hivi na kachiri. Stage hapa ya Malindi hapa alikuwa yuko pale. Kijana mdogo amaliza form 4 akaenda pale afanya shughuli zake. Akirudi mtaani, yeye anieleza, akirudi mtaani kuna sahibi yake mmoja, vipi hapo, mpe finje, ampa shilingi 50, shilingi 20, ampa. Lakini yule mwenzake hajui yule afanya kazi gani. Yeye wajua yule mtu yuko kibaruani, kumbe kibarua chake maskini ni yeye mwenyewe yuuza mihogo au za kachiri, lakini hajui yeye. Sababu si watoto wetu wao kufanya kazi hizi ni aibu. Umeelewa? Watoto wetu hawawezi kuuza tomato bwana. Tukubali tukatae, ndivyo ilivyo. Aona mimi kufanya kazi kama hizi nikujidharau. Kwani hakuna Mombasa peke yake ndio utapata mtu hakusoma atakafanya kazi ofisini peke yake Mombasa. Hii ina ajabu sana. Mpelekaji baskili kwa mikate pale, enda kwa mganga ili apandishwe cheo aingie ofisini. Wewe una mzima akili yake wewe? Si huyo mganga ndo aingie ofisini hapo mwanzo, akubebe wewe akutie ofisini huko. Ukafanye nini wakati wewe hujui chochote? Zumbukuk, huna ujuacho. Wallahi alazim, mambo ya ajabu yafanyika hapa, na yote ukiangalia ni kule kutoifahamu qadar. Angalia makosa haya anza hapa. Mtu akwambia hawana makazi. Hawana makazi vipi? Ashajishughulisha huyu kijana kutafuta kibarua akafanya, ataka mambo makubwa wakati bado yeye yale madogo hayawezi. Yule kijana ananiambia siku moja, amwambia yule kijana, we kila siku bwana waning'ang'ania, nikitoka huko kesho twende tukafanye kazi pamoja, nitakupa mimi ninachokipata na wewe utapata. Yule mwenzake amwambia, kwani wewe wafanya kazi gani? Amwambia, bwana mimi narauka nenda sokoni nanunua mihogo, kuna stage pale ya Malindi pale Pakistani pale, na meza yangu pale. Meza yenyewe amesaidiwa na rafiki yake pia, mashallah, kuna rafiki yake anamtengezea meza na benchi. Basi nenda pale mimi nataraza nauza hiyo mihogo kachiri. Wallahi ananiambia yule jamaa, ananiambia wewe kazi za kipumbavu pumbavu ndio utakuniletea mimi bwana. Hivi ule upumbavu ndio shilingi 50 kila siku nikikulisha. Wewe unaniambia maneno hayo bwana. Hao tunao wengi, wallahi tunao wengi sana. Wengi sana maal asaf. Na haya maneno najua ukiambia baadhi tuona watu dharau, simfanye basi tuone. Fanyeni kazi. Nenda hapa Kongowea hapo. Siko Mombasa, Kongowea. Nenda kaangalie ndani kama utaona watoto wetu pale. Illa qalilan, wachache sana. Jamaa wamekaa tu maskani huko. Waulize, mbona bwana unkaa hivi? Kama jawabu alitokuwa hili, majaliwa, najaliwa. Ulikwenda ukachungulia ukaona wewe unjaliwa hivyo? Mbona usifanye kazi ukafanya asbabu za sawasawa za kisheria, kisha ukikosa sema nafanya nini? Najaliwa, baada ya kuwa nishafanya, nimekwenda mbio lakini sikujaliwa. Hapo tutakupa udhuru. So, wewe tunaona mashallah umekwenda mbio sana, lakini kweli ulikuwa hujajaliwa, umekwenda mbio. Lakini wewe kaa tu, kaa ukiulizwa majaliwa. Na ndio maana huwa tuwachekwa. Unaona? Na watu kutuambiana haya maneno ndio wachekwa, alafu mwisho waje kuchekwa, ndio tuambiwa sisi tuongoja embe lianguke. Hakuna anayongoja embe lianguke. Kuna watu wengine tu, baadhi ya watu mapopo mapwepwe kama wanavyoitwa popo nyundo wako pia huko. Na hao wako kila mahali, si kwetu tu. Wako kila mahali. Sema tu kuna sehemu zingine wako hawafanyi kazi, kazi yao wabeba mabisu. Uficha mijibisu hivi, wakiona watu wampita jioni, amshika muibie, ndo kazi. Kisha huyu huyu, angalia, ni subhanallah. Sasa hivi wako pia hapa kwetu kuna vijana baadhi ya mitaa kazi yao kushika watu kabari. Ukipita wewe wa kunyonga na visu vile, ukiresist watakudunga visu.
Wakuibia wewe hata ile miwani uliovaa, hata hajui namba ngapi, pia yaiba ile miwani. Subhanallah, iba miwani. Au waongojea maandamano, mtu atakuoa hajaoa aiba Pampers chemist. Pampers unaenda kuifanyia nini wewe? Ama hamjui nyinyi? Kwenye maandamano aiba, wavunja maduka ya watu wakiiba, aiba kitu ambacho wewe waiba dawa za pressure kijana, za kutafuta nini? Uzifanyeje? Alikuwa nitatafuta wazee wazee wauzie, au watafute mwivi mkubwa. Lakini nauliza hivi, kumbe nguvu za kuiba wewe unazo? Kwa nini usiende kulima hizo nguvu zako za kuiba? Kwa nini usitafute kazi ya halali ukaifanya? Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umefanya kazi yako ya halali, huna lawama. Kwa nini ule mali ya watu ya haramu jamani? Kwa nini? Maandamano bwana ufanywa hapa bahati, ukapita mkokoteni wa muuza ndizi kwenye maandamano. Ah, maskini huyo, kwisha huyo, wallahi ankwisha. Afadhali uache mkokoteni wako uende zako, maana salama yako pia utapigwa juu. Ukiwa msiibe. Hao wameyafanya hayo kwa sababu hawana kazi, siwaambie hivyo, si kwa sababu hawana kazi. Hao watu itikadi zao nchafu. Kuanzia yeye kutohisi ndani ya moyo wake kuwa Allah yuamuona kwa yale anayoyafanya, amuona kwa yale anayofanya na atamuhesabu kwa kila anachokifanya, wasingefanya hivi.